Watu wanne wakiwemo watoto watatu na dereva wa bodaboda wamefariki dunia papo hapo mjini Iringa baada ya bodaboda waliobeba watoto hao kugongwa na lori la mizigo aina ya 4 mali ya kampuni ya Trans Africa. Akizungumza na Mwananchi leo Juni 29, 2024, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Iringa Alfred Mbena amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo, huku akisema ilitokea usiku wa Juni 28, 2024 saa 1 usiku katika eneo la Mlima Ipogoro, kata ya Kikanzini, kwenye barabara kuu ya Iringa Dodoma. Kamanda Mbena amesema pikipiki ambayo ilisababisha ajali hiyo iliyokuwa ikiendeshwa na Hassani Burhani mwenye umri wa miaka 17 ilitoroshwa muda mfupi mara baada ya ajali hiyo kutokea. Amesema abiria waliokuwa wamebebwa katika pikipiki hiyo ni Helena Thomas mwenye umri wa miaka 12, Alitenywa mwenye umri wa miaka 9 na Gabriel Gongo mwenye umri wa miaka 5, wote wakiwa ni wanafunzi wa shule ya msingi Ipogoro. Amesema pikipiki hiyo iligonga ubavuni upande wa kushoto wa gari lenye namba za usajili RAG 450 N mkwaju RL 5167. Amesema lori hilo lilikuwa likitokea Ruvuma kuelekea Dodoma likiendeshwa na Saidi Rashid mwenye umri wa miaka 27 mkazi wa Dar es Salaam na kusababisha vifo vya watu wanne akiwemo dereva pikipiki na abiria wake wote watatu. Kamanda huyo ameongeza kuwa kutokana na uchunguzi uliofanyika, chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva wa pikipiki kujaribu kulipita lori hilo upande wa kushoto na kuligonga ubavu na kuanguka kisha kukanyagwa na magurudumu ya nyuma. Amesema miili ya marehemu imehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa. Kwa mujibu wa mashuhuda wa ajali hiyo, amesema imetokea baada ya bodaboda huyo kujaribu kupita kwenye upande usio wake na baada ya kupoteza mwelekeo ndipo lori lilipowagonga. Hayo ndiyo ambayo yalikuwa yamejiri kule Iringa. Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.